Haijatoka moyoni. Na katika vitu ambavyo leo tutaviombea ni makovu, vidonda vilivyosababishwa na maumivu ya watu waliotutendea. Wakati mwingine unabeba hivi vitu katika moyo wako. Wakati mwingine hata kwa kutokutaka unakuta zile kumbukumbu bado zipo, zinakuumiza, ni vitu umebeba. Lakini leo tunamuomba Mungu aponye majeraha ya kila mmoja wetu. Sio kuyaponya tu, lakini pia atupe neema ya kuachilia. Maana kuna hasara kubwa katika kubeba mizigo hii. Mnakumbuka jana tuliangalia katika Mathayo sura ile ya 5 fungu la 23 aliposema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huko ukakumbuka, na huko ukakumbuka. Zingatia neno ukakumbuka. Ina maana wakati unapoileta ile sadaka ulikuwa una kumbukumbu yoyote. Ukiwa na kumbukumbu kabla ya kuleta sadaka, shughulikia mgogoro kwanza. Lakini ikatokea umekumbuka, unapeleka ile sadaka yako, iache pale. Mnakumbuka tukasema kwamba msamaha ni nini? Ni kuachilia makosa ya mtu mwingine hata kama hakuomba msamaha. Hili ni zoezi ambalo wengi wanaliona ni gumu sana. Maana nakwambia hakuniambia kwamba nimsamehe. Huna haja ya kusubiria kuambie. Wewe msamehe. Msamaha ni uamuzi wa moyo kuachana na kisasi, chuki na majeraha. Kama kuna dhambi ambayo tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuishinda, ni kushangilia pale ambapo mtu aliyekutendea maumivu ukimwona anaingia kwenye shida. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Mtu aliyekutendea mabaya unamuona anadidimia, unamuona amepigwa. Kama kuna dhambi kubwa ni kushangilia anapopigwa. Biblia inaonya kabisa, inasema usije ukashangilia adui yako anapopigwa, maana ukifanya hivyo utasababisha Mungu akugeuzie hasira. Mungu hayuko hivyo. Msamaha hauhalalishi uovu, bali hukuweka huru dhidi ya sumu ya maumivu. Biblia inatuambia tusamehe kama Mungu alivyotusamehe. Haleluya! Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliofanya nini? Waliotukosea. Msamaha ni sheria ya kiroho. Bila msamaha baraka hushikiliwa, ibada hukataliwa na amani huondoka. Ndiyo maana kabla ya maombi ya siku hii ya leo na kazia hili sana. Ikiwa kuna jambo ambalo limezuia muujiza wako, moja wapo ni kutokusamehe. Wakati mwingine unamwomba Mungu uponyaji, unamwomba Mungu baraka, unamwomba Mungu amani ya moyo, lakini kumbe kuna kitu kinashikilia. Kuna watu ambao hujawasamehe, hicho kitu kinazuia. Nakumbuka nikawaambieni kuiacha sadaka pale maana yake ni nini? Ili upatane na ndugu yako. Tukaona ya kwamba ni kile kitendo ambapo wewe unapokumbuka, nenda ukamwambie Mungu akupe ujasiri wa kwenda kumaliza na ndugu yako. Sikiliza, hata kama wewe huoni shida, kama mtu mwingine amekuathiri, bado unawajibika kurudisha amani. Mungu hataki ibada kutoka kwa moyo uliojaa uhasama. Ni wangapi bado tuna uhasama ndani ya mioyo yetu? Mungu hataki ibada kutoka kwa moyo uliojaa uhasama. Sadaka yoyote iwe pesa, huduma au sifa, inakuwa haina maana ya kiwango kilichokusudiwa kama kuna chuki au kutokuelewana ndani yetu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa nini Abeli alikubalika na Kaini alikataliwa? Moyo wake haukuwa sahihi wa Kaini. Alitoa kwa wivu bila upendo. Mungu alikubali sadaka ya Abeli kwa sababu alimtazama mtu na moyo wake kwanza, ndipo akakubali sadaka yake. Akakubali sadaka yake baada ya kumkubali mtu kwanza. Kaini alitoa kwa mashindano, Abeli alitoa kwa moyo wa utambuzi. Mwisho kabisa, ili tuingie kwenye maombi, Faida za msamaha kabla ya maombi yoyote, iwe ni sadaka, iwe ni ibada, iwe ni uponyaji, faida zake ni nini? Moja, zingatia hili. Roho wa Mungu hushuka kwa amani. Yeyote aliyesamehe, Roho wa Mungu hushuka. Kinyume chake, asiyesamehe, Roho wa Mungu anafanya nini? Anaondoka. Namba mbili, unasikia sauti ya Mungu kwa wazi. Kizuizi cha watu wengi kuto kumsikia Mungu ni kushikilia mambo. Namba tatu, unafunguliwa kupokea baraka ulizokuwa umefungiwa. Kumbe kuto kusamehe kunazuia baraka. Unakuwa na amani ya kweli rohoni mwako. Lakini kikubwa zaidi ambacho natamani kila mmoja akichukue, sadaka zako zinakubalika na kuwa na matokeo. Najua kuna slide imebakia, sitaendelea. Hii nataka uibebe kabisa kwenye maisha yako. Sadaka yako inakubalika na kuwa na kitu gani? Na matokeo. Ninaamini sasa umeelewa ni kwa nini baadhi ya sadaka zetu tumetoa hazina matokeo. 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 Ni ukweli usiopingika ya kwamba yeyote anayemtolea Mungu kwa moyo atabarikiwa. Lakini kwa nini watu wabarikiwi? Kuna vitu tumeshikilia. Mungu akusaidie kuachilia. Naomba msimame. Ikiwa kuna mtu ambaye hajakamilisha swala lake la kuandika maombi, ikiwa kuna mtu umeshindwa kumsamehe, moyo umeshikilia sana, andika jina lake kwenye karatasi, mwambie Mungu, fulani ameniumiza.